Shukran sana Soi Vivian kwa kuweza kutuandalia taarifa hiyo mapema leo. Tuachane na hayo basi tuweze kuangazia taarifa nyingine. Bomba la mamilioni ya maji kutoka Naivasha hadi mbuga ya viwanda huko Mai Mahiu sasa limekamilika na kujivunia shughuli zaidi katika ukanda maalum wa kiuchumi. Kwa kukamilika kwa mradi huo wa shilingi milioni 900, mamia ya familia zinazoishi kando ya bomba hilo zinatarajiwa kunufaika na maji hayo yasiyo na kloridi. Sharon Jebiwot anatujuza zaidi.
Huku akisifu ukanda huo maalum wa kiuchumi, Kinyanjui amesema kuwa Mai Mahiu itakuwa mojawapo ya miji inayokuwa kwa kasi baada ya kugeuzwa kuwa kitovu cha usafirishaji. Akizungumza huko Mai Mahiu, Kinyanjui alibainisha kuwa wakazi wa miji hiyo mitatu wameteseka kwa miaka mingi kutokana na kiwango cha juu cha floridi. Aliongeza kuwa maji hayo pia yatatumika katika jengo jipya la jengo la wagonjwa wa nje ya Mai Mahiu lililojengwa kwa shilingi milioni 100 ambalo lilikuwa na vifaa vya gharama ya shilingi milioni 150. Kwa upande wake, aliyekuwa waziri wa ukuzaji viwanda Lawrence Karanja ametetea eneo la kituo cha bandari kavu na kuliita kama kibadilishaji mchezo. Karanja ambaye anawania kiti cha useneta kupitia tikiti ya Jubilee amehoji kuwa ilihitaji ushawishi mkubwa na pesa kuwa na bandari katika Mai Mahiu.